Tunakumbuka vizuri mahali ambapo tuliishia, ambapo kabla ya ligi kuweza kusimama kwa janga la corona, basi Bernard Morrison pamoja na Jonas Gerard Mkude walikuwa wakijadiliwa na TFF. Ile kamati ya masaa 72 siku hii hapa leo imeweza kukaa chini, ambapo basi bado adhabu zote hatujaweza kupata data zake, lakini tu nimeona nikusogezee kwanza hii hapa ya Morrison pamoja na Mkude, ambapo wameweza kupewa adhabu zao mara baada ya makosa waliyofanya, ambapo waliweza basi kuwapiga wachezaji wenzao kipindi wanacheza. Kwa hivyo ngojeeni na wengine wote waliofanya hivyo, basi zote zitakujia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Rehema Kavisha, ambapo TFF basi wameweza kumfungia Jonas Gerard Mkude pamoja na Bernard Morrison, lakini pia wameweza kuwapiga faini. Kamati ya nidhamu ya TFF imemfungia kiungo Jonas Mkude wa Simba kucheza mechi mbili na faini ya shilingi 500,000 kwa kumpiga kiwiko mchezaji wa Biashara United. Lakini pia mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison pia ameweza kufungiwa mechi mbili na faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prison. Na utekelezaji wa adhabu hizo zote basi umeanza tayari mara moja na umeanzia katika michezo ya leo. Tukumbuke kabisa siku hii hapa ya leo Simba wanashuka dimbani na Jonas Mkude tayari yupo fiti, lakini hataweza kucheza michezo yote miwili akiwa kule Mbeya kwa adhabu ambazo amepewa, ambapo siku hii hapa ya leo anashuka dimbani kukipiga dhidi ya Mbeya City, lakini pia kesho kutwa atakipiga dhidi ya Tanzania Prison. Lakini pia Yanga leo hii hapa inashuka dimbani kukipiga dhidi ya Namungo. Kwa hivyo Morrison msitarajie pia kumuona kunako mchezo wao dhidi ya Namungo. Kwa hivyo makosa ni mengi walioweza kuyakosea wachezaji tofauti tofauti, ambapo kamati ya saa 72 mara baada ya kutoa data zote, basi mimi kama Sport Lady kutokea ndani ya Dream Online TV nitakusogezea mara moja tu pale ambapo watamaliza kutoa adhabu zote. Nimeona tu nianze na hiyo ya Mkude pamoja na Morrison, Bernard Morrison ambaye sasa hivi ameweza kuwika kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti, lakini pia habari tofauti tofauti kunako blogs mbalimbali kwa kile kinachoendelea kwa kudaiwa kwamba basi anaachana na Yanga na Yanga wenyewe akiwa bado anamng'ang'ania na mambo mengine kama hayo. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, lakini pia nikusii tu kwamba Dream Online TV tutakuwa live na mchezo wa Simba pamoja na Mbeya City, lakini pia tutakuwa na mchezo live wa Namungo pamoja na Yanga. Ikumbukwe tu kwamba watu wametoa maoni yao. Huyu hapa anasema safi sana, maana Mkude atakosa gemu ya Mbeya City na Prison na ni majeruhi. Tunaiomba Morrison ahusike mechi ya leo. Lakini huyu hapa anasema Morrison angepigwa hata michezo 10, hana akili. Lakini anasema Sam Mkude anamfungia wakati yupo majeruhi. Hivi TFF mna akili kweli au mna maboksi? Huyu hapa anasema ligi yetu kivyetu vyetu, yaani tukio la mwaka jana ndo anafungiwa leo. Ikumbukwe tu ligi iliweza kusimama. Lakini huyu hapa anasema haya maamuzi yanaonekana yanatolewa kwa maelekezo maalum na si kwa kutumia weledi. Huyu hapa anasema maamuzi hayo si ya kamati, ni ya wananchi, maana haiwezekani imepita miezi kadhaa ndio unatoa maamuzi, kwa sababu kumbuka hawa walifanya makosa kabla ya debi ya tarehe 8 Machi. Lakini huyu hapa anasema lawawa, mbona hawajalitolea ufafanuzi wa hawa TFF wabadilishaji mimi, wababaishaji mimi. Aisema tumia maneno makali kidogo. Huyu hapa anasema kwa adhabu hii unahujumu timu moja hapo kupoteza mechi ya leo, mnamkosa sana mbora mpira Tanzania ifutwe tu. Tubakie kwenye ngumi, huu ujinga wa kiwango cha mwisho. Huyu hapa anasema sasa Simba hatuna shida, Mkude injury, muda huo mpaka adhabu ishe atakuwa poa. Sasa sijui frog huko. Bana, wacha niishie hapo, nitakusogezea baadaye baadaye mengine ambayo yanaweza kuendelea. Ni kusitu endelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV. Leo kuna mechi kabambe, mechi nyingi kweli, tutazishuhudia takribani Mechi sio chini ya tano zitapigwa siku hii hapa leo. Kwa hivyo kaa tu mkao wa kula ligi kuu Tanzania bara. Naitwa Sport Lady Ray Kavisha na hii hapa ni Dream Online TV.